Kufikishwa mahakamani. Na zamani baharia mwanamke ndio sasa hivi naona kwenye simu. Zamani ilikuwa hakuna, lakini sasa hivi kumbe kila kitu kinawezekana. Kwamba wanawake, kwa sababu jeshi la Marekani mpaka wanawake Navy wapo. Sawa, hata sisi hapa sasa hivi Navy wapo. Zamani ilikuwa wanaume watupu. Kwamba kazi ya baharini inaonekana kama ni ya kiume tupu. Kumbe wanawake wanaweza. Lakini mimi sikuwahi kupata na changamoto kufanya kazi na mwanamke. Hii kuna jambo moja lilistaajabisha sana, nikasema wazungu nao wachawi, bali ilichafuka sana. Mle ndani melini kulikuwa na tenga la kuku kama box. Akachukuliwa jogoo, akamshika hivi kono hivi, akampelekea kisu. Bahari imechafuka, maji yakamwagika baharini. Sawa. Afu yule mkuku akamtupa. Sio akaongea maneno gani, hata melini pale mbele kuna kidude kama kina mshumaa, wanaweka majani kama ya mwembe, wanaweka nini. Wazungu hawa Wagiriki anakwenda pale anaongea, anaomba sijui mambo yake. Baada ya muda hata masaa 5 6, bahari inatulia. Safari, lakini ndio vitu vya ajabu ambavyo tunasema. Kwa hiyo wazungu wanajua, ndio maana nikakwambia kuna mzungu mmoja kapteni ananiambia, umeona ya maji, baada ya masaa fulani itakuwa salasa, yani bahari itachafuka. Na kweli inatokea. Yeah, wale wana experience ya bahari. Mtu utamkuta na miaka 80, kapteni huyo ni kita hajaoa. Yaani anakuambia Seaman life, new port new wife. Bahari anajua kila port ana mke. Hana mke mmoja. Sijawahi kupotezana na mtu, ila nakumbuka tulikwenda Rotterdam, Maashaven na hiyo MV Christina. Rotterdam unaingia ndani katika ule mto. Tulipita Kili Kanali kwenda bandari moja huko inaitwa Wismar. Ile kilikuwa Ujerumani Mashariki. Alafu tukaja hapa Berlin. Berlin alafu tukaja Maashaven hapo Rotterdam. Tumetoka melini mimi na rafiki yangu Amadi. Pale wanawake wako mpaka bandarini kwa sababu hamna geti. Freeport. Tunatafuta mademu wa Kisuriname. Mimi nikampata demu mmoja, nikaingia naye kwenye godown, nikamaliza naye haja. Sasa wakati natoka namuuliza mwenzangu, nauliza wanawake mwenzangu kenda hapa, ananiambia kenda hivi. Wapi? Nimeita we. Ya, nikaenda zangu bar, labda kule yuko bar, Seamen Club hayupo. Nikasema huyu kapotea au wale wamemuua. Nikasubiri mimi nikarudi zangu melini. Nikamgongea mwenzetu Mohamed Miguu. Yuko hai yeye, yuko Italy. Huyu Amadi alishafariki. Mohamed Miguu ananiambia atarudi bwana, yuko kwa mwanamke huyo, achana naye. Basi mimi nikalala. Kweli asubuhi tumeonana. Naambia ulienda wapi? Nikamwambia tusiulizane. Nikamwambia haya bwana. Sasa mimi nimehisi wamekuua. Hiyo ndio nakumbuka. Alafu ile ni kazi ya nguvu, asikudanganye mtu. Kama una nguvu huwezi kufanya ile kazi. Ndio maana wanasema kwa Kizaramo kazi ya meli ugangamale. Au sio? Kama mpira wewe una nguvu huwezi kucheza. Leo Simba wanapigana wanasema wale watoto wanacheza na Lenale. Yanga wanacheza nguvu moja. Umesikia? Kwa hiyo kila kazi na maambi. Lakini kama ukiwa na Lenale huwezi. Mimi nimekwambia mara ya kwanza naingia melini nikasema kazi yenyewe ndio hii. Yaani ikifika pote mimi nashuka, lakini nilipofika pote nimesahau. Yaani ukishatoka umeenda Seamen Club bar pale, umekaa counter, watoto wanatembea vichupi pale. Unachukua goma hili unapiga, maana unaweza ukapiga hata mezani, watu wanaendelea. Watu hawana habari kule. Kumchungulia mtu anapikula mzigo. Watu hawana time. Sikuwahi kupata. Alikuwa na mwanamke mmoja Italy, Toronto, Taranto. Na hata nilivyorudi mpaka tumeacha mawasiliano ilikuwa mwaka 95. 90. Nilivyoanza kuingia tena kwenye mambo ya siasa ya CCM haya, ndio namba ya simu mawasiliano mimi naye akakatika. Na alikuwa anataka sana mimi na yeye tuzae. Lakini nilikuwa nikienda nafikia kwao nalala kwao. Anaitwa Montera. Tumetoka Beijing, tumeuza meli. Tulipouza meli Beijing, Ujerumani, Frankfurt.
Pale nikaa siku moja transit, nikarudi Ugiriki, tukalipwa hela zetu kwa 88. Nikasema sasa I'm going home. Nikachukua flight KLM, kaondoka pale saa 9, saa 6 kamili niko Dar. Ni 9 hours. From that date sijasafiri tena. Nilipotoka meli ilivyouzwa, tumeuza China, tukaja transit, tulipanda Frankfurt Airline. Frankfurt mpaka nani Beijing, nani New Delhi. New Delhi imesimama pale nusu saa. Ilikuwa watu 424 ile. 430, 430. Ile ndege ilikuwa kubwa sana. Pale walipanda kama watu wanne New Delhi. Tukainuka New Delhi. Tumekuja kuteremka, mimi nimelala Frankfurt, nimetamshwa na air hostess. Maana bia mle sibule, nilikula mtungi sio masiala. Nilikuwa nachukua sita sita vile. Pale nimelala, nikatoka nikaingia Frankfurt Transit, nikaambiwa wewe unakwenda gate number 6. Yaani gate number 6 unatoka hapa unakwenda Kimara. Airport hiyo. Sasa kule vigeti wananiambia ingia pale, panda panda kile pale. Kapandishwa mpaka kule. Sikia joto, nikaingia bafuni kwenye vyoo kule nikapiga maji, kajimwagia, nikatoka, nikarudi, kavaa, kenda zangu pale nikasimua kama bia mbili. Ndege ikaja, tukaambia sasa mnatakiwa muingie kwenye ndege. Kaingia pale masaa mangapi? Matatu tu. Tuka Frankfurt to Athens. Nimeteremka, chief officer kaja kunipokea, second officer, third officer, chief cooker. Immigration anataka kunizuia, nikamwambia nazuia, akaambia sorry. Huyo naftikos bwana. Tumetoka wote China huyo. Basi kanigongea pale nikaingia. Siku zangu nikaambiwa bwana kadi yako ya hoteli, ngere zangu hoteli. Siku ya pili unaingia ofisini unakaa na kapteni. Umefanya kazi miezi hiyo. Bonus yako hiyo. Nilipanda juu kuweka ile katikati ya meli kuna ule mnara eh? Kuna taa ile nyekundu pale na sasa ile nyeupe ilikufa. Nikienda kubadilisha ile tukakubaliana dola 150. Sawa. Labda nakubali ile ni extra job. Unakwenda kule kaweka wewe akaniambia unakumbuka balbu dola 150. Masaa overtime yako hayo. Hapa extra time. Sawa. Kwa sababu extra time overtime kama si mwisho saa 9 ukiingia saa 10 mpaka saa 2 usiku yale kama saa 4 yanahesabika 8. Ukifanya kazi usiku yanahesabika masaa 4 8. Haya, commission ya meli iliyouzwa kiasi hicho, na kila mtu anapata kiasi hicho. Angalia karatasi hii hapa, captain anakuja hivyo kwa renki. Kwa hiyo una hakiki huku, una hakiki huku, una saini, unachukua mpunga wako cash, sio ni benki, cash. Basi nikarudi. Kinashukuru ramani, jiografia. Mimi na ukionyesha wa Spain na wajua maisha yao yalivyo, Warusi na wajua walivyo, Waturuki na wajua, Waisraeli na wajua, Wagiriki, Waitaliana na wajua, Wafaransa na wajua, Waportugizi, Waingereza na wajua, Wamarekani na wajua maisha yao, Waromania, Wafara, karibu wote ni marafiki. Mkiwa bandarini wote mnakuwa very friends, hawana ubaguzi, hawana ubaguzi tena. Kama kitu akijui na wakishakuona mtu mweusi umekuja, wao watakuuliza habari za Afrika, Kilimanjaro, twiga yuko wapi na Simba Lions. Unajua kama wengine walikuwa na kejeli, unaweza kuuliza wewe unacheza mpira, unajua kucheza? Michel Platini unamjua? Kama namjua. Sinamuona kwenye World Cup. Sasa kwa wengine kwamba Tanzania kuna timu za mpira waamini. Ilikuwa Wismar, ilikuwa Bremen Ujerumani. Nilienda baa ya wazungu watupu. Ila bahati nzuri nilimkuta mzee mmoja, yeye ni foreman bandarini. Alivyoniona akawaambia wale kwa Kijerumani. Akawaambia kwa sababu yule mmoja counter yule anayeuza kule ndani akaanza kunifukuza.
Lakini kuna mama mmoja naye anafanya kazi bandarini. Aliniona kule. Basi wakaongea zao Kijerumani nini na nini na nini. Baadaye tukawa marafiki. Sasa kawa wazungu wote pale Bremen, nikitoka ile baa asubuhi. Maana ukiingia hivi usiku unajua bado tu. Ukitoka wewe asubuhi. Siku ambazo niko off, kwa Jumapili niko off. Sasa Jumamosi uko off. Kwa hiyo Ijumaa nilikuwa naenda. Alafu pale Bremen Ujerumani, kitu kimoja ambacho kilikuwa kinanishangaza. Walikuwa wanasema sisi wa Afrika hatuna dhambi. Kwa hiyo kuna Mjerumani mmoja mwanamke wake alijifungua. Akanambia lazima tuende nyumbani kwangu nikamshike mtoto kichwa. Basi nikaenda nikampakata nikamshika yule mtoto kichwa. Pale mtaani wakapata habari hizo. Sasa kila mtu akizaa naitwa. Unamshika yule mtoto kichwa, basi ni imani yao. Wao wanakuambia nyinyi wa Afrika hamna dhambi. Sisi ndio tuna dhambi. Ni kwanza hamna dini. Hamna dini kabisa. Anasema nyinyi wa Afrika hamna dhambi. Sasa nyinyi hamjui kutengeneza bunduki, hamjui kutengeneza chupa. Na ni kweli. Kila kitu wamefanya wao. Mimi nafikiri haya yanakutosheleza kidogo.